Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Sad Moment kupitia Maximum TV. Bwana, leo hii tumekuja tena huku kwa kina Happy kwa sababu ya kuja kufuatilia swala la mama yake, kwa maana mpaka leo hii hakupelekwa hospitalini. Kwa hiyo sasa baada ya kusubiria subiria baadhi ya vijimichango patikane na nini ili mradi tumpeleke, basi leo hii tumeamua sasa tuje tumfuate rasmi tumpeleke. Kwa hiyo juzi tuliagiza apelekwe hospitali. Sasa alitoka huku na sisi tukasema tukakutana nao huko juu kwa juu, lakini kitu ambacho kiliturudisha nyuma na kuona kwamba si vizuri ni pale ambapo Happy kumkuta yuko hospitalini akiwa na mama yake, yani kiasi kwamba dada mkubwa na wengine wote hawakuwepo. Kwa hiyo dada mkubwa alikuwa anaumwa, ndivyo ambavyo alisema hivyo. Kwa hiyo akaamua kuacha kwenda kumpeleka mama yake hospitalini, kwa akawa ameenda yeye na Happy. Sasa tukaona baadhi ya vitu havijakaa sawa, tukawa tumeahirisha. Kwa hiyo leo hii sasa ndo tukaja rasmi kwa ajili ya kutoka naye hapa. Baada ya hapo tumpeleke kule sasa, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakituma comment zao wakisema kwamba tunataka tuone vipimo vya aina zote, yani kiasi kwamba mgonjwa akienda hospitalini afanyiwe vipimo vyote kabisa ambavyo vinastahili kupimwa ili vijulikane kwamba anasumbuliwa na kitu gani hasa. Baada ya hapo, kama itakuwa vipimo vyote vimefanya kazi yake na hakuna huduma nyingineyo, basi labda itaanza ile physiotherapy ambayo ni kwa ajili ya kumweka sawa kiviungo. Kwa hiyo sasa leo hii rasmi kabisa tunatoka hapa tunaenda hospitali ya Mwananyamala kule ambapo tulikuwa tumeelekezwa kwa ajili ya vipimo zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwepo. So kwa leo hii ndo tumeamua hilo jambo. Kwa hiyo tulivyofika hapa tumemkuta mama huyu amewekwa hapo kama kawaida nje. Na staili yake kulala ni zile zile, ingawa leo kidogo imebadilika. Ameangalia upande ambao siku zote huaga tukija tunakuta hajaangalia huo upande. Kwa hiyo tumemkuta yuko hapa, lakini pia kuna wanaye wote hapa. Kwa hiyo tunachofanya sasa, tunatoka naye hapa sasa hivi. Tukishatoka naye hapa tunampeleka hospitalini ili mradi huduma zingine ziendelee. Lakini pia nitazungumza na Nali na Happy, atatuambia na yeye kwa namna ambavyo anamuona mama yake toka siku zile ambapo tulisema tutampeleka kesho hospitalini, hatukumpeleka, nini kinaendelea, kwa sababu pia tuliona kwamba Happy hatoweza kumsimamia mama yake hospitalini wakati wakubwa wapo na kuna uwezekano wa wao kwenda, kwa sababu sisi jukumu letu ni kuweza kumtangaza, kupata michango ili mradi atibiwe, tuendelee na watu wengineo. Ilikuwa ni ngumu kuweza kuwepo masaa 24 hospitalini kujua asubuhi, mchana na jioni huduma zake zinaendeleaje, ukizingatia pia kuna dada yao mkubwa, lakini pia kuna baadhi ya watu wengine ambao nadhani ana majirani hapa, tunaweza tukaongea na wawili watatu ili mradi wajue namna gani ya kuweza kumsaidia. So for now tunataka tufanye hicho, lakini kama nilivyokuambia kwamba majuzi kama siku tatu zimepita hivi, alienda Happy na mgonjwa, yani wako wawili tu, umeona. Na nilivyomuuliza Happy anipigia simu kwamba nipo hospitalini hapa nje. Ah, umeenda na usafiri gani? Bajaji. Sawa, sasa kwa nini uko peke yako wewe? Akaniambia kwamba dada amesema yeye anaumwa, hajisikii vizuri. Umeona? Haya, sawa. Kwa hiyo dada akakataa kwenda kwa sababu anaumwa. Kwa hiyo nikamwambia tutashindwa kufanya kile ambacho nakihitaji, kwa tukaangalia njia nyingine mbadala ili mradi mambo yakae sawa, si ndio? Kwa hiyo baada ya hapo leo hii pia tumeamua tulirudie hili hapa. So kwa watu ambao mlikuwa mnataka kujua maendeleo yake, naona hali yake ndio ile ile. Ukimtazama hapo vizuri unaona hakuna mabadiliko, si ndio, ambayo yametokea mpaka sasa hivi au yamefanyika mpaka sasa hivi. Naona hali yake ni ile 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 ile, si ndio? Nilikuja pia juzi usiku hapa. Nilipokuja juzi usiku wasee, nilikutana na jambo ambalo sikulipenda hapa, la mwanae, kwamba kuna mazingira fulani sikuyaelewa kiukweli, tutakuja kuyazungumza mbele, lakini for now tunaonyesha namna ambavyo tutamtoa hapa mpaka hospitalini, na baada ya vipimo na huduma zote pia tutawaambia kinachoendelea, ili nyote ambao mmekuwa mkijitolea kwa ajili yao basi muendelee kufanya vitu vyote ambavyo vinawahusu hawa hapa. Endelea kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho tuweze kurushia matukio yote yanayoendelea, ili mradi tu tuweze kumsaidia huyu mama pamoja na mtoto wake. Happy vipi?
Safi, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Maisha yanasemaje?
Yako poa.
Yako vizuri kabisa. Nakula kutwa mara tatu.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Hongera pia, kila siku nakuona uko smart. Leo hii umekula kanga yako vizuri kabisa, umejifunga, mtoto wa Kiswahili kabisa. Umependeza pia, uko msafi. Hongera bana.
Asante.
Na nywele umechana.
Kawaida.
Lazima ni kwako. Haya, tuambie, Toka ile siku zile ambavyo tulisema kwamba tutakuja tuende na mama hospitalini, si ndio? Kesho yake tukawa hatujafika hapa kwa sababu tulikuwa tumeenda Morogoro tukashindwa. Siku ya tatu yake tulikwambia, tulisema mjiandae ili mumlete mama kule hospitalini, si ndio? Alafu tutakutana pale tuunganishe kwa pamoja. Nataka nijue hali yake kwanza kwa ujumla kwa sasa hivi, nini kinaendelea, namna ambavyo amebadilika, nini kimebadilika, nini kimeongezeka. Tusimulie hali yake toka siku zile ilivyokuja mpaka leo.
Unaona bado hali haijabadilika. Maana nasikia sasa nasikia maumivu makali. Miguu muda mwingine inavimba, yaani inaonekana kama inavimba. Muda mwingine haivimbi. Alafu bado anakakamaa, yani miguu inakakamaa. Wakati wa kumgeuza hata tukimbeba. Yaani unajikuta mwenyewe miguu inakakamaa.
Kwa maana yake hali inazidi kuwa mbaya wala haina uafadhali.
Ndio.
Na ilikuwaje wewe ukatoka na mama hapa siku zile mkampeleka hospitalini? Kwa nini ulienda wewe wakati kuna dada yako mkubwa lakini pia kuna shangazi yako, si ndio msema? Kwa nini ulienda wewe?
Siku ile huyo dadangu mimi alisema anaumwa.
Anaumwa nini?
Ndio alisema mwenyewe anaumwa tumbo.
Na wewe ulivyokuwa unamtazama alikuwa anaumwa kweli?
Maka alikuwa kabisa anainama, mimi sasa sijajua ndio alikuwa ananikitia mimi au alikuwa anaumwa kweli. Mimi sijui huku nilivyo, nikatoka hapo mimi kweli sikutaka kubishana naye. Tukafuata mimi shangazi akanisindikiza, mamake huyu mamake alikuwa hayupo. Mpaka mamake awepo ndo anaaga ndo tunatoka.
Nani?
Shangazi
Shangazi
huyo.
yuko?
Sikateremka hapo chini.
Ah, ambaye
Shangazi yangu mimi sasa.
uwaga na paka iweje?
Mpaka mume wake yupo ampo amwage.
Ah.
Alinisindikiza huko tukataka kutafuta bajaji. Tukaja nao mpaka pale chini nakumbuka. Tukaja mama akabebwa.
Kwa wapi?
Nyumba hizo hapo pale chini kuna barabara kidogo tu. Bajaji inaweza kapita. Nikaja hapa tukambeba kweli mama. Kile akasema mimi naumwa. Nikamwambia umewapigia wakati tumetoka hapa, akasema wewe ukaribia kufika utawapigia. Nikamwambia sawa. Kweli nikatoka hapa na mama. Wakati nimefika Kamsuguri nikakupigia nikaona upo kwenye makelele sana, tukakata simu. Mimi nikafika hadi Mwananyamala kule nikamwambia piga simu inaita. Maana alishaniambia wewe kashakupigia.
Kwa kiufupi mimi hakunipigia mtu yoyote. Sikupigiwa simu. Kwanza nilishangaa kuona kwamba wewe tena ndio unaenda kulisimamia hili swala, kidogo ilikuwa na tahamaki, lakini yote kwa yote maana yake ni kwamba haikupaswa kuwa hivyo, ilibidi awe active na swala la mama na kila kitu, sio nyote watu kupendezwa na hiyo hali. Na ndio maana tulikwambia kwamba tulieni kwanza, kwa sababu pia sidhani kama hospitali wangekuruhusu mtoto mdogo alafu mizunguko ya huku kule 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 msimamie mama, si ndio? Ni vigumu, si ndio? Hivyo ndivyo ambavyo sisi tuliona, na ndio maana kusema tulisitishe kwanza, alafu tuangalie tunafanyaje ili mradi mambo mengine yaendelee. Kuna vitu vingi ambavyo tulivitazama hapo. Kwa umri wako miaka 16, si ndio? Hailingani na kile ambacho unaenda kukifanya, si ndio? Kwa kutokana na kwamba hailingani, maana yake sikuona kama kuna ulazima. Pia dada yako hayupo makini, si ndio? Na ndio maana hakutaka kufanya kitu chochote. Lakini jambo lingine ambalo limenishangaza, tumekuja siku zile usiku hapa kwa kuwa surprise, yani bila kuwapa taarifa. Tumemkuta kakaa pale hapo pembeni na ule mwanaume, alafu mama na nyinyi mpo huku. Hii mama yako hakujua kwamba mwanao yuko, akamleta mwanaume hapa amekaa naye.
Sasa mama kusema kweli kujua anajua, ila mama ndo ile hana ile nguvu ya kunyanyuka labda kumfukuza mume wake huyo. Yaani ndio hiyo mama.
Huyo ndo mume wake. Aliweza naye. Sasa huyo jamaa mbona yeye, kwa hiyo kashaweka mtoto sawa, yupo mtoto. Haya, kinachofuatia ni nini? Anajuana na mama?
Hivyo hivyo yani kuna mwanaume kuna muda mama wakati yupo ndo hivyo mwanaume mwenyewe haeleweki kusema kweli. Kuna
Ni kajamaa tu katoto kenyewe.
ni mkubwa.
Sema ndo kana mwili mdogo.
Yeah, ana watoto wawili, ila mmoja kazaa na mwanamke mwingine.
Hajaoa yeye.
Hajaoa.
Kwa nini sasa simuoe akaishi nayo? Au jamaa hataki kuoa?
Sijui wenyewe labda mpangiana akipona mama aende kwake.
Sasa yeye jamaa nako pia inabidi ajiheshimu pamoja na mwanamke, kwa sababu yeye hatambuliki, si ndio? Au anatambulika? Sasa atambuliki, unakuja hapa pale, yani mama mkwe kakaa hapa amelala na umu, afu umekaa pembeni mnakumbatiana kumbatiana, huo si ujinga? Right, wakati mwingine pia yeye inabidi uwe mkali kwa dada yako, haijalishi ukubwa. Mimi naona amekuwa tu lakini akili hana. Inabidi nawe pia uwe na ukali wako.
Wakati tutajibishana mpaka tutapigana, mimi mwenyewe akili yake ndio itamfanya ajielewe. Mimi siwezi tena tu kugombana na mtu.
Kwa hiyo leo hii nani sasa naenda hospitalini?
Anaenda huyo huyo na shangazi.
Wamekubali. Sasa na shangazi yako kaondoka.
Alikuwa mnasubiriwa nyinyi.
Kwa sasa hivi atakuwa ameenda kujiandaa.
Walishajiandaa kabisa.
Kwa hapa nyumbani unabakia wewe. Wewe na nani na watoto? Baya bwana, sisi tumekuja kwa ajili ya swala hilo hapo kuhakikisha leo hii anafika hospitalini na vipimo vyote vinafanyika. Kwa hiyo nachotaka kingineo pia ni kuhakikisha, si ndio? Kwanza nakukabidhi na wewe pia hela, si ndio? So ulisema hakuna matumizi. Imeisha. Si ndio? Kabidhi pesa. Nikisha kukabidhi mradi mambo yote yakae sawa. Tubakize ingine hospitalini, si ndio? Hapa nikupe shilingi ngapi itatosha? Hii shilingi ngapi? MB service. Hii tu sababu hatuwezi jua kwa hospitalini tutaambiwa shilingi ngapi. Hiyo shilingi ngapi? 40,000. Tufanye iwe 50, sawa?
Sasa.
Hakuna kumpa huyo atoe matumizi. Nishamuona mambo yake mengi. Wewe ndio shikilia, hakikisha kitu gani toa, sawa? Tumekubaliana? Haya, poa. Jamani, nadhani sasa mshamsikiliza hapa Happy. Happy ameshasema vya kutosha kuhusiana na hali ya mama yake na nini kinachoendelea. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuungane kwa pamoja kuhakikisha tunampeleka hospitalini na kujua namna gani tunaanza huduma yake na mambo yote yaendelee kuwa sawa. Nitaenda kuzungumza na mama kidogo ili mradi tumsikie kwa upande wake, atuambie leo hii hali yake ikoje kwa upande wake, sababu mwenye mwili ni yeye na yeye ndo anajua namna gani ambavyo anapitia. Kwa hiyo endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV, uendelee kujua vingi zaidi kupitia Sad Moment. Asante. Na shikamoo.
Marahaba za usiku.
Salama mzima?
Mzima za nyumbani.
Salama, unaendeleaje?
Hali yangu bado tu.
Bado kabisa.
Bado mwili unawaka, viganja vinakuwa vizito, miguu inawaka moto,
Kwa maana yake hapa hakuna wafadhali.
hakuna wafadhali babangu.
Hapa ni kukimbia tu. Kama inavimba eh?
Naona leo ndo
Sawa.
inapasua.
Haya, sasa tutafanya jambo hapa kwa ajili ya kwenda hospitalini sasa hivi, si ndio? Ili mradi tujue namna gani tunaweza kulisolve hili. Lakini pia kuna, nadhani uliona juzi usiku nilikuja hapa. Na nilikuja nikalalamika sana kuhusiana na tabia ya mwanao ambayo inaendelea hapa. Kama mama sasa uwaga unachukua nafasi yako kweli kuambia bana hichi sipendi, hichi napenda, hichi fanyeni, hichi msifanye.
Nimeongea sana babangu, hata yule baba tuliwahi kugombana tukatukanana, tulitukanana sana, ila basi tu sikio la kufa halisikii dawa.
Imefikia hatua sasa umeona kabisa kwamba hapa hakuna cha maana kitakachoendelea.
Ya naona hamna cha maana, hamna kitu, labda nimwangalie Happy.
Ehe, yeah, kweli. Na hata Happy naona namna ambavyo ana uchungu na mama na anasisitiza sana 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 kuhakikisha wewe unakaa sawa, na ndio maana kila anapokuja namkuta yuko hapa karibu anafuatilia kila jambo ili mradi tu kujua mama yake hali inaendeleaje na kila kitu, si ndio?
Happy.
Hapa sasa hivi kuna jua hapa sasa, si unalisikia?
Nimelisikia lakini muda ule ilikuwa mnajua. Na yeye anafanya tu kazi. Kwa kazi tu anajitahidi kile. Tina anajitahidi tu kazi.
Si ndio mwanao asipofanya kazi kwa nini hafanyi kazi nani?
Ndio hivyo lakini tu.
Anajitahidi kazi gani?
Kufua, kuchota maji, kuniogesha na kunikanda.
Sema ndio hivyo hivyo, baadhi ya vitu vingine ambavyo havitengenezi picha nzuri inabidi visitishwe, si ndio?
Kweli umeongea juzi la maana tu. Wala hujaongea vibaya babangu.
Kwa sababu kama mtu hatambuliki nyumbani na bado pia yani kwa sababu mfano hapa sasa hivi ingekuwa labda yeye soja asingesubiria sisi tumlelee, si ndio?
Sana.
Kwa sababu sasa hivi tunahangaika sisi. Yeah, maana yake sasa huo unakuwa ni yani hiyo inakuwa sio kitu kizuri, si ndio?
Sawa.
Angetumia wanaume wake kuhakikisha vitu vinaenda sawa, kwa sababu sioni cha maana kinachozungumziwa. Kama ingekuwa kuna cha maana, maana yake kuna baadhi ya vitu vingine vingeendelea kama kawaida, si ndio?
Sawa.
Kwa hiyo sasa ambacho nakiona cha haraka haraka hapa ni kuhakikisha kwanza tunakupeleka hospitalini, si ndio?
Sawa.
Sasa hivi hapa wameenda kufuatilia usafiri na kila kitu, ili mradi kwa sababu watu watakuwa kwa wengi, kigari kile kidogo sana hakitoshi. Kwa hiyo utakopo wewe na nani mtakaenda hospitalini?
Tina na anti yake.
Haya, sawa basi. Sisi wakati tunasubiri
Na yule sisi tumuombe na yule baba. Hawa anatusaidia yule.
yule aliyokukataga kidole sio kataga nini? Unataka uende naye?
Tumuombe tu msaada.
Haya, sawa.
Au vibaya.
Sawa sawa, sio mbaya. Kwa sababu ndo mumeo tena, hatuwezi kupinga, si ndio?
Hamna mzazi mwenzangu huyo.
Ehe, sawa sawa, kwa sababu
Hajanioa kwa ndoa mzazi mwenzangu.
sawa, mzazi mwenzako. Kwa hiyo sawa, mtatoka 1 2 3, si ndio? Mtatoka watatu, mkishatoka watatu na yeye iliwe rahisi. Kwa sababu gani? Sisi tunatamani kweli kushiriki na wewe kuweza kukusimamia hospitalini, lakini tukikusimamia hospitalini kule huku masuala mengine yatalala, si ndio?
Wengine wanataka
Na sio wewe tu ndio tunaohangaika hapa. Ninavyoongea na wewe tushatoka kwa watu zaidi ya 4 huko. Na ndio maana tuliwaambia tunakuja asubuhi, lakini kwa muda ambao umeenda sasa hivi hapa ni saa 8:30, saa 9 kasoro ya mchana hii, si ndio?
sawa.
Lakini tuliwaambia tunakuja asubuhi sana, si ndio? Yeah, lakini mpaka saa hii saa 8 maana yake tushakutana na watu wengi sana huko njiani, wengine wanakuja ofisini, tufanye nao vipindi ili wenyewe pia wasaidiwe. Kwa hiyo haupo peke yako, sawa mama? Lakini pia yani sisi jukumu letu sisi ni kuhakikisha tunafuatilia hatua zako zote za masuala ya hapa nyumbani, ikiwemo chakula, malazi, mavazi, kila kitu hapa, si ndio?
Sawa.
Ili mradi tu mambo yote yakae sawa, si ndio? Sasa tunapoona watu wametupatia hela sasa tuje tufanye jambo, ndo tunakuja kama hivi tunaenda kulifanyia kazi. Kwa hiyo leo hii sasa kivyo vyote tunatakiwa tuende hospitalini ukafanyiwe vipimo vyote. Wakupime kuanzia sijui maini, figo, sijui moyo, wakupime maradhi yote. Sawa? Wakishakufanyia vipimo hivyo hapo, na hakika utapata majibu mazuri na huduma yako itaanza haraka iwezekanavyo, si ndio? Kwa sababu kudhoofika hivi maana yake kutakuwa kuna matatizo mengi zaidi ya hilo moja, si ndio?
Sawa.
Haya basi, wewe kaa hapo, subiria na hawa wengine pia wajiandae ili mradi tu tuanze safari kuelekea hospitalini, sawa?
Haya.
Mtazamaji wa Maximum TV, tazama mwanzo mwisho hapa kuna baba, lakini pia kuna mama ambaye ndo mgonjwa hapo, lakini pia kuna mwanaye ambaye anaitwa Christina au kwa jina la nyumbani anamuita Kili. Yeye ndo anambeba, wanasaidizana kwa pamoja kuweza kumbeba mzee na ni kumbeba mgonjwa, ili mradi tu kila kitu kionekane. Kwa hiyo kwa sasa hivi ninachokifanya, sawa, ni kuhakikisha huyu anapelekwa, na hivi ndivyo ambavyo tunabeba. Huyu bwana alombeba ni nani? Ni mume wake, yani ni mzazi mwenzake ambaye amezaa watoto hapa. Kwa hiyo yeye amekuja, amesema atashughulika na hili swala ili mradi tu aende kumsimamia hospitalini. Kwa hiyo wakati wenyewe anamsimamia hospitalini, sisi tunaendelea na majukumu mengine. Ni mtu ambaye anajitolea kila siku kuwepo hapa, haijalishi aishia kumkata kidole kwa sababu alishia kumpiga akamkata kidole akamfunga magereza, ilikuwa ni hivyo, lakini naona bado kuna ile ukaribu wa kiwango kikubwa, ukiachana na tofauti zao za kugombana mpaka kufikia hatua kukatana viungo, lakini mwisho wa siku maisha yanaendelea. Amelikubali jeraha, amekubali pia kuwepo hapa, lakini pia na jamaa yupo naye karibu. Unaweza kushangaa hata hicho kilichokuwa kimefanyika ni masuala ya wivu, si ndio? Kwa hivyo ndivyo ambavyo ilikuwepo. Kwa hiyo endelea kutazama uone namna ambavyo tunakuonyesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kwa sasa hivi yeye ndo kambeba mke wake anampeleka hospitalini sasa, na ambacho kipo ni kwamba yeye ndo anaenda kumsimamia kwenye kila kitu ili mradi masuala mengineyo. Lakini pia kuna shangazi ya hawa mabinti na watoto wa huyu mama. Kwa hiyo tutakuwa nao pamoja kuhakikisha hatua zote, masuala yote yanaendelea. Na njia kidogo ni ngumu, ni shida sana kuweza kupita hapa. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba lazima tupambane mdogo mdogo, si ndio? Ili mradi aweze kufikishwa kule na masuala yote yaende sawa kabisa. Kwa hiyo endelea kuwa na sisi uweze kushuhudia yote yanayoendelea juu ya mgonjwa huyu, lakini pia na vile ambavyo atafikishwa hospitalini. Sisi tuko pamoja kabisa kuendelea kurushia matukio yote ili uweze kuona yote ambayo yanaendelea hivyo. Kwa hiyo tayari sasa ameshafikishwa sehemu husika, ameshafikishwa kwenye bajaji. Tumechukua bajaji kwa sababu ni watu wengi. Sasa tumeona kuna kila sababu za wai basi kampokee kule, si ndio? Kuna kila sababu za kuchukua kwa sababu wanaoenda watu ni wengi, na ukizingatia gari yetu ni ndogo pia. Kwa hiyo tukaona okay, sio mbaya tuweze kuchukua bajaji ili itumike bajaji na masuala mengine yaendelee kama kawaida. Hivyo ndivyo ambavyo uhalisia wa mambo upo. Kwa hiyo anaingizwa ndani sasa pale, Ili mradi tuanze kuondoka na kuanza safari. Tumeamua kufanya hivi kwa sababu michango haikuwepo kwa kiwango kile ambacho kilikuwa kinaweza kutufanya sisi tukafika hospitalini. Lakini pia mpaka sasa hivi nimeulizia nikaambiwa kwamba mpaka sasa hivi hata mtoto, yani mtoto huyu mdogo bado hajaachishwa, bado anaendelea kunyonyeshwa na mama, na ukizingatia mama anazidi kudhoofika zaidi na zaidi. Kwa hiyo tukasema kwamba okay, baada ya hapa sasa tukishaenda hospitalini, tukirudi, tukiangalia kile ambacho kinaendelea tutahabarisha, lakini pia tutaangalia namna gani ya kuweza kujua tunampatia vitu gani na vitu gani huyu mtoto, ili mradi masuala mengine yaendelee, aachwe kwanza kunyonyeshwa kwa sasa hivi hapa kutokana na hali ya mama yake ambayo anapitia. Kwa hiyo endelea kuwa na sisi, utashuhudia yote ambayo yapo hapa, ili mradi tu uweze kujua nini ambacho kinaendelea. So kwa leo hii tunachokifanya ni kwenda hospitali moja kwa moja na kumpeleka ili afanyiwe vipimo vyote kabisa. Baada ya hapo basi masuala mengine yote yatafuatia. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV uweze kuona yote ambayo yanaihusu hii familia. Ila tu usisahau kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo havikutimia na ndio maana tukachelewa kwenda hospitalini, lakini for now mambo yako fresh, tunashukuru Mungu, watu wamejichanga kwa kiwango fulani ili mradi tuweze kumfikisha hospitalini na kila kitu kiwe sawa. Tumeshachukua bajaji na masuala yote yanaendelea kama kawaida. Mimi naitwa Zahir Hussein, nipo na Kido Mnyama na Fabian Kisaka. Endelea kuwa na sisi.
Hivyo alivyokaa mama si ndio vizuri kidogo.
Hivyo lazima umie kwa sababu huku mtazamaji, hatua sasa zimeshaanza kuchukulika moja kwa moja kuelekea hospitalini. Hivyo ndivyo ambavyo uhalisia wa mambo upo. Kwa hiyo na sisi tunakwenda kuingia kwenye gari yetu ili kuweza kufuatilia bajaji moja kwa moja na kuhakikisha tunaungana nao kwa pamoja, ili mradi tu kuweza kukupa mwendelezo wa kile ambacho kinaanza hapa sasa hivi. So unachotakiwa kufanya ni kuendelea kuwa na sisi ili mradi tu uweze kujua nini ambacho tunakwenda kufanya sasa hivi kupitia Maximum TV. Kikweli huyu mgonjwa hali yake sio nzuri kabisa, anapitia wakati mgumu sana, anapitia mateso makali sana, anapitia nyakati ambazo ni za shida na mateso sana. Lakini kwa leo hii tumeona tuvunje kimya. Ni mtu ambaye mgumu sana kwenda hospitalini. Sijajua kwa nini kila siku ukimfuata anakuambia hapana leo. Hata jana nilimfuata akaniambia hapana, subiria kesho. Mara kesho sijui kuna ndugu gani na nini na nini. Kwa hiyo tukasema okay, sio mbaya, sisi tuhakikishe tunampeleka. Wakati mwingine tuna force pia, kwa sababu hata watu watuambia kwamba wakati mwingine inabidi mforce ili mradi aende hospitalini na masuala yote endelee kuwa kama kawaida. So endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV, tutaendelea kupa ripoti ya mrejesho wa hatua zake zote za kimaradhi mpaka pale ambapo tutapewa majibu na madaktari. Mimi naitwa Zahir Hussein, behind the camera niko na Fabian Kisaka, lakini pia na Kido Mnyama. Till next time.